Naomba niwasilishe mapendekezo ya kusitisha mkataba wa ujenzi wa ofisi ya mkurugenzi ambayo inatekelezwa na wakala wa majengo ya TBA. Mheshimiwa Mwenyekiti, mnamo mwezi Mei mwaka 2017 wakala wa majengo alikabidhiwa mradi wa ujenzi wa jengo la ofisi ya mkurugenzi kwa hatua ya awali ambapo alitakiwa akamilishe hadi hatua ya kumimina zege kwa maana ya sakafu ya ghorofa ya kwanza ifikapo Novemba 2017. Mheshimiwa Mwenyekiti, pamoja na kwamba tulimwezesha wakala wa majengo kwa malipo ya awali kiasi cha shilingi milioni 227,393,188 na senti 77 ambao ni sawa na asilimia 35 ya pesa yote ya mkataba, hakuweza kufanya kazi kwa wakati. Pia muda wote wa utekelezaji wa mradi amekuwa akisimama kazi bila taarifa na sababu za kimsingi. Kwa mfano, kuna wakati ya kuwepo eneo la kazi zaidi ya wiki mbili. Lakini pia utaratibu wa kazi umekuwa kusuasua, hali iliyopelekea kumpelekea barua ya kudhamiria kumsitisha kazi kwa mkataba wa ujenzi wa ofisi hiyo iwapo angeendelea na hali hiyo. Hata hivyo, bodi ya zabuni pamoja na kikao cha kamati ya fedha, uongozi na mipango kilipendekeza mkataba wa mkandarasi TBA uvunjwe ili mkandarasi mwingine apewe kazi hiyo ili aweze kumalizia. Mheshimiwa Mwenyekiti, tunaleta kwako pendekezo hili ikiwa ili liweze kujadiliwa na kutolewa maamuzi ili kuepuka hasara. Vile vile ni muda mrefu sasa unapita tukiwa na fedha nyingi kwenye akaunti, hali ambayo inaweza kutuletea hoja. Lakini pia muhimu zaidi, kwa sasa tuna uhitaji mkubwa sana wa ofisi kwa haraka. Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba kuwasilisha.
Kwa hiyo nazungumza kwa uchungu kwa niaba ya halmashauri hii kwamba tumevunja mkataba kati yetu na TBA kutokana na mwenendo wake kuwa sio sahihi na kwamba yuko kinyume cha mikataba yetu. Naomba nitoe taarifa hiyo na niwaulize sasa waheshimiwa madiwani, baada ya maelezo ya injinia, mnapokea taarifa hii?
Toka mwaka jana kipindi niko kwenye kamati ya ujenzi tulishawahi kuhoji utendaji wake wa kazi. Amekuwa ni mtu wa kusuasua sana, na mimi nadhani kwamba serikali ilimpendelea sana kumpa kazi maeneo mengi sana, lakini nashukuru kwa haya maamuzi, kwa sababu sisi sio wa kwanza. Kuna baadhi hata halmashauri zimeshamfukuza huyu bwana, wameshaachana na TBA kutokana na huo utendaji wake ambao kweli ungeweza kutusababishia kwele kwenye auditing. Na mimi niombe tu mwenyekiti kwamba swala hili lisiishie katika jengo hili tu. Huyu kwetu tusiwe naye tena, sababu tuna wajenzi, tuna makampuni mengine ambayo yana sifa.